Viongozi wa dini kutoka nchi 8 wanatarajiwa kushiriki katika mkutano mkuu wa Shirikisho la Mabaraza ya Maaskofu Katoliki Afrika Mashariki na Kati utakaofanyika nchini mwezi Julai mwaka huu, ukiwa na kauli mbiu ya kwamba utunzaji wa mazingira kwa maendeleo endelevu ya mwanadamu. Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Padre Charles Kitima, amezungumzia juu ya ujio wa viongozi hao wa dini mbele ya vyombo vya habari.
Tunapenda kuifahamisha jamii ya Tanzania kwamba mwaka huu wa 2022 ni mwaka muhimu sana kwetu kwa sababu tunapenda kuishughulikia kwa umakini mkubwa sana ajenda ya mazingira, kwa sababu mazingira ni uhai wa mwanadamu. Na hivi viongozi wetu, maaskofu wetu wa Tanzania wameshirikiana na maaskofu wenzao wa nchi 8 ambazo ziko mashariki mwa Afrika. Mashariki mwa Afrika unaanzia nchi ya Eritrea, Ethiopia, Sudani ya Kaskazini na Kusini, unakuja Kenya, Uganda, Tanzania, Zambia na Malawi, na washiriki wengine ni Djibouti na Somalia. Hizi nchi zote zitakutana hapa, viongozi wa makanisa, maaskofu wa Katoliki ambao ni zaidi ya 120 watakutana hapa kuanzia tarehe 9 mwezi wa 7 mpaka tarehe 18 mwezi wa 7 kushughulikia na kuongelea rasmi swala la mazingira. Kwa hivi lengo kubwa la Kanisa Katoliki duniani ni kuhakikisha tunatoa kipaumbele kwenye utunzaji na ulinzi wa mazingira, ambayo tunajua mwaka 2015 Baba Mtakatifu alitoa waraka wake wa kuhimiza dunia kwamba tumepewa dhamana na Mwenyezi Mungu kutunza na kuyaendeleza mazingira ili yaendeleze uhai wa binadamu wa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Tumeona tuna sheria nzuri sana za mazingira, tuna sera nzuri sana ya mazingira, lakini tunashangaa vile vile kuona jinsi gani mazingira yanaharibika na yanaharibiwa. Tunaona jinsi gani maeneo, kwa mfano unapoendesha gari kutoka Dar es Salaam, tuseme unaenda Kagera, unapoangalia pembeni, angalia miti ilivyokatwa. Hiyo zamani miaka 20 iliyopita ilikuwa ni mapori mazuri sana, lakini yamekwisha. Lakini kwa nini? Kwa sababu watu wanahitaji kuni, wengine wanalima, lakini hatujapeana mbinu gani zitumike ili kubakisha ule ukijani endelevu. Kama sisi tungalikuta hali iko hivi, hakika tungelikuwa sasa hivi tunaongelea jangwa. Lakini tunajiuliza, watu wanapaswa tu kusimamiwa kutekeleza sheria, ama tulee dhamiri mioyo ya watu na akili za watu na utamaduni ule wa sisi wenyewe kujali mazingira kama sehemu ya uhai wetu. Kwa hivi haya ndiyo masuala ambayo maaskofu wanapenda kuchukua nafasi yao kama viongozi wa dini kuwakumbusha watu wote kwamba mazingira yatakuwa yanatusaidia binadamu kama kila mmoja ataliona ni jukumu la kiuadilifu na yeye mwenyewe kuwajibika. Kwa hivi tunapenda pia kujifunza kwa wenzetu, nchi za wenzetu zilizofanya vizuri. Sasa hivi nchi za wenzetu wanahangaika na kupunguza uzalishaji wa carbon dioxide, hewa chafu. Wenyewe wanahangaika na hilo. Ni kweli sisi viwanda labda mijini ndio kuna hewa chafu, lakini bado unaona na sisi kama tutafika kwenye Tanzania viwanda inayofanya kazi, na sisi tutaingia huko. Sasa wenzetu wameanza kuondoa zile teknolojia ambazo zinaleta uharibifu wa mazingira na kuleta teknolojia ambazo ni rafiki kwa mazingira. Sisi hatujachelewa, tunaweza tukayazuia yale yasianze na tukaendeleza zaidi, na nchi yetu ikawa ni kimbilio la binadamu wote. Tanzania tukijitunza vizuri kimazingira, tutaweza kuwa na uchumi imara, tunaweza kuwa na watu wenye maendeleo mazuri, Na watu ambao kila mtu anatamani kuja kukaa hapa. Lakini watakao kuja kwenye semina ni hao viongozi wa kanisa, maaskofu Katoliki wa nchi hizo 8, lakini vile vile tutakuwa na viongozi wataalamu kutoka serikali mbalimbali, lakini pia tutakuwa na madhehebu mengine, kwa sababu sisi kama madhehebu ya dini Tanzania tuna jukwaa letu la kufanya kazi pamoja na BAKWATA na CCT. Kwa pamoja tuko mashirika kama matatu ambayo tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa hivyo na hao tutashirikishana hasa tunapokuwa tunaongelea mambo ya kitaalamu. Tumeshaomba uwanja wa Taifa, tutazindua rasmi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ndiko kutakakofanyika uzinduzi. Uzinduzi utafanyikia pale. Kwa hiyo itakuwa tukio kubwa, sio la kufanyiwa ndani ya kanisa. Itakuwepo ibada, baada ya ibada tutasikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitupa ujumbe wake, viongozi wa dini wafanye kazi vipi, kwa sababu yeye ndio anaelekeza mazingira yako chini yake. Atatupa maelekezo pia pale.